Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta maulana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Tuko kwenye aya 109 kwenye sura ya 5, Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha siku ya mkutano mkuu, siku ya hukumu, mambo yatakavyojiri. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Mitume ndo wanakuwa kama mashahidi wa kesi zote za siku hiyo, wanawashuhudia umati zao ambazo wametumwa kuwafikishia ujumbe, kama Allah alivyosema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Amwambie Mtume Muhammad, vipi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao, tukakuleta na wewe uwe shahidi wa umati wako huu. Hiyo ndo siku anayozungumza, yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu, alafu awaulize, madha ujibtum. Anaulizwa kila mmoja mmoja, individual, nimekutuma kazi, hebu mrejesho wa kazi, umepokelewa vipi? Umejibiwa vipi? Umepata changamoto zipi? Ataelezea, atatoa ripoti yake ya kazi, na itaanza upambanuzi baina ya waja waliopatia na waliokosea. Kwa hiyo wataulizwa mitume kama alivyosema Allah pia kwenye sura ya 7 huko mbele tutafika inshallah, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku huko mbele wale watu ambao nimewapelekea wajumbe wangu nitawahoji, na hao wajumbe wenyewe niliowatuma kwa watu nitawahoji, nitawauliza. Wala nasalanna alladhina ursila ilayhim, wallahi nitakuja kuwahoji watu ambao nimewapelekea mitume. Wala nasalanna almursalin, na hao mitume wenyewe niliowatuma nitawahoji, nitawauliza, walete taarifa kamili ya kazi. Kwenye Suratul Qasas aya ya 65 Allah anasema wa yauma yunadihim, siku atakapowasemesha watu makafiri. Yauma yunadihim, siku atakapowalingania, atakaposema nao waja wake. Fayaqulu, atawauliza hivi, madha ajabtumul mursalin, nyinyi nilikutumieni mitume wangu, mumewapokeaje? Mumewajibu nini? Panaulizwa masuala ambayo jawabu zipo, na mwenye kuulizwa siku hiyo analazimika ajibu, atoe maelezo. Kwa hiyo wa yauma yunadihim, siku atakapowaita Allah waja wake, fayaqulu, awaulize, Madha ajabtumul mursalin, nimetuma mitume wangu kwenu, mume wajibu nini? Mumepokeaje ule ujio wao? Watajieleza. Kwa hiyo huo upande wa waliopelekewa mitume, na upande wa mitume wenyewe ndo aya hii inasema yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu madha ujibtum, awaulize na wao mulijibiwa nini? Qalu, mitume watasema la ilma lana, sisi hatujui chochote. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Allah ndo unayejua siri za mambo yaliyofichikana, sisi hatujui kitu, sababu Allah ushahidi wote anao. Sasa wewe unaelezea elezea vipi? Pengine kwenye maelezo yako utaingiza makosa, kuna mambo huyaelewi undani wake. Allah ndo anayejua undani wa mambo, alimul ghaib. Kwa hiyo mitume watakuwa wako kimya, wanasubiri hukumu ya Allah, maamuzi ya Allah. Wakiulizwa madha ujibtum, nimekutumeni kazi kwa watu viumbe wangu duniani, mumejibiwa nini? Qalu, watasema mitume, la ilma lana, hatujui. Yani kila mmoja atasema sijui. Mimi naona nimeenda, nimefanya kazi yangu mpaka muda umeisha, nimemaliza, nimeondoka. Siri za ndani baina yako na viumbe wako unazifahamu mwenyewe, sisi hatuna elimu yoyote. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Allah ndiye mtambuzi wa mambo yaliyofichikana ya siri siri. Siri sisi hatuzielewi. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Muhammad, wakumbushe watu wako Allah alipomwambia Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, ewe Isa, kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako na juu ya mzazi wako. Idh ayyadtuka biruhil qudusi, nimekusaidia kwa kukuletea Ruhul Qudus, Jibril. Tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, ulikuwa unaongea na watu tangu utoto wako mpaka ukubwani kwako. Yaani wewe ulipofika duniani tu unaongea, ni neema ya Allah hiyo kakupa. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, kumbuka pia neema nyingine niliyokuneemesha, nilikuelimisha kitabu nikakupa na mbinu ya uongozi. Hikma ni elimu ya kuwaongoza watu. Wataurata wal Injil, halafu nimekuneemesha kwa kukupa vitabu viwili. Taurati ulikuwa unaijua na Injili unaijua. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, neema nyingine niliyokuneemesha Isa, ulikuwa unaumba, unatengeneza kitu kutokana na udongo. Takhluqu, ulikuwa unatengeneza, minatini, kutokana na udongo, udongo uliotiwa maji unafinyanga finyanga, kahaiati tairi, udongo ule kisanamu cha udongo kilichotengenezwa kama umbo la ndege hivi fulani. Biidhni, ulikuwa unafanya maajabu hayo kwa idhini yangu. Fatamfukhu fiha, alafu unapuliza kwenye kisanamu hicho cha ndege cha udongo, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli, yuhai, anaruka kwa idhini yangu. Ni miujiza alopewa Nabii Isa. Watubriul akmaha wal abrasa, na ulikuwa unatibu vipofu na wenye magonjwa ya ngozi yasiyotibika. Biidhni, nayo ulikuwa unayafanya kwa idhini yangu. Sio kwamba umesoma katika vyuo vikuu elimu ya tiba, kwa idhini yangu nimekuneemesha neema hizo. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, jengine nimekuneemesha Isa, Ulikuwa unawafufua watu waliokufa kwa idhini yangu. Anakwenda kaburini, kaburi la siku nyingi, kazikwa hapo marehemu, anamtoa kaburini, anamuuliza masuala, anajibu, alafu anarejea katika hali ya ufu kwa idhini ya Allah. Wa idh kafaftu bani Israila, pia kumbuka neema yangu nyingine Isa, nilipowazuia wana wa Israeli anka, dhidi yako, yani walikukusudia shari, nikakulinda na shari zao. Walikusudia kukudhuru, nikakuokoa kutokana na madhara ya viumbe. Ndio kafaftu bani Israila anka, nimekudhibitia mbinu njama za wana wa Israeli zilizokuwa zimeelekezwa kwako. Idh jitahum, pale ulipokwenda kwa wana wa Israeli. Maana Isa ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo idh jitahum, ulipokuja kwenye taifa la Israeli, bilbayinati, na ukawaelezea hoja, dalili za wazi. Faqala alladhina kafaru minhum, waliokufuru katika wana wa Israeli wakasema, in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi tu wa wazi, si mtume chochote. Mitume wengi wameitwa wachawi. Wa idh auhaitu ila alhawariyin, neema nyingine kumbuka Isa, nilipopeleka wahai wangu kwa wale wanafunzi wako watiifu, watu uliowalingania wakakukubali. Niliwaagiza wanafunzi hao, an aminu bi wa birasuli, nyinyi niaminini mimi Mola wenu na mumuamini mjumbe wangu niliyemtuma kwenu. Kama kuna watu walikupinga, wengine walikukubali. Hao waliokukubali niliwaagiza an aminu bi wa birasuli, niaminini mimi Mola wenu na mumuamini mtume niliyemtuma kwenu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini. Washhad bi annana muslimun, na shuhudia Mola wetu kwamba sisi tumesilimu, sisi ni Waislamu, tumekukubali na tumemkubali mtume wako. Idh qala alhawariyun, kumbuka pia au kumbusha katika kitabu chako hichi Muhammad, hawa wanafunzi wa Isa waliposema, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, hal yastati'u rabbuka, hivi Mola wako anaweza, an yunazzila alaina maidatan minas samai, anaweza Mola wako kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Maida ni dining table, yani walikuwa wanaomba au wanataka chakula ambacho already prepared kinatoka mbinguni waletewe pale. Qala, nabii wao akaogopa dai lao hilo, maana linashtua kidogo. Akasema Nabii Isa, ittaqullaha in kuntum mu'minin, msiende huko, muogopeni Allah kama nyinyi ni waumini kweli, toshekeni na imani yenu, msidaidai mambo kama hayo. Mola wako anaweza kutuletea chakula kutoka mbinguni? Aliyeulizwa akasema, qala, akasema ittaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Allah kama nyinyi ni waumini kweli. Hebu shibisheni nyoyo zenu kwa imani, haya mambo mengine achaneni nayo. Qalu, wakasema hawa wanafunzi wanang'ang'ania hoja yao, nuridu an naakula minha, hatutanii, tunaomba seriously atuletee chakula. Nuridu an naakula minha, tunataka hicho chakula kije tule hasa, tugonge msosi. Watatmainna kulubuna, nyoyo zetu zipate kujikita zitulie kwenye imani. Yani akitufanyia vitu kama hivyo tutazidi imani. Wanaalama, alafu jengine, faida nyingine tutapata kuthibitisha, tutakuwa na ilmu ya uhakika, an qad sadaqtana, kwamba yote unayotuambia ni kweli, kwamba wewe kweli ni mtume wa Mungu na taarifa unazotupa ni za uhakika. Tupate yakini.
Atufanyie kitu kama hicho tupate yakini, imani zetu ziwe thabiti. Wanakuna alaiha minashahidin, na juu ya hicho kitendo hicho akitutendea Allah, sisi tutakuwa ni mashahidi wazuri tu, tutashuhudia katika yale unayotuhubiria, sisi tutakuwa tuko mbele katika kukuunga mkono. Kwa hiyo tunaomba hilo jambo kwa sababu maalum, na sababu zenyewe ndo hizo. Qala Isa ibn Maryam, Nabii Isa ibn Maryam akasema baada ya hoja za watu wake, basi akaelekea kwa Mola wake kuomba, Allahumma rabbana, ewe Mola Bwana wetu, anzil alaina maidatan minas samai, na kuomba ututeremshie chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina, iwe ni kama sikukuu Idi kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Tukio hili litabaki kama historia, litabaki katika nadharia za watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa ayatan minka, na hili liwe ni muujiza kutoka kwako utakaosaidia imani za waja wako. Warzuqna, alafu tuletee hizo riziki ewe Mola wetu, waja wako wanaomba riziki wale. Wa anta khairur raziqin, na wewe Allah ni mbora wa kuruzuku. Kwa hiyo watu wameomba, nabii wao akawaonya vitu kama hivyo, jamani msiombe. Wakatengeneza hoja, wakasisitiza, wakakazia, mpaka mtume wao akamuelekea Mola wake akamuomba, ya Allah, tuteremshie kitu ambacho kwetu kitakuwa ni Idi, sikukuu, kitakachothibitisha imani za waja wako, na halafu ni riziki tu, turuzuku, wewe ni mbora wa kuruzuku. Qala Allahu, Allah akasema baada ya kuombwa na mtume wake, inni munazziluha alaikum, hilo jambo kwangu mimi sio zito, naweza kulitekeleza mara moja. Lakini mara nyingi watu wakiomba jambo kama hili, Allah huweka masharti. Watu wa Nabii Saleh waliomba watolewe ngamia kwenye jiwe ili iwe ni muujiza utakaowasaidia kuamini kwamba mtume wao Saleh ni mtume kweli. Allah akawawekea masharti, mnaomba hili jambo nitalifanya, lakini atakayekufuru baada ya kushakulifanya naleta adhabu. Sawa, wakaletewa ngamia, wakapewa na masharti ya ngamia, laha shirbun walakum shirbu yaumin maalum, maji yatakuwa kwa mgao. Huyu ngamia anakunywa maji sana, kwa hiyo siku moja ni zamu ya ngamia kunywa maji, siku ya pili ni zamu yenu, mchote mweke akiba kwa ajili ya kesho, siku ya zamu yake. Siku ya zamu ya ngamia msichote maji popote, kwenye kisima chochote, mto wowote, zamu yake. Na siku ya zamu yenu yeye hatokunywa popote, itakuwa ni zamu yenu kutumia maji. Wakakubali masharti, akaletwa ngamia. Alipoletwa wakashindwa masharti, ikawa ndo sababu ya kuadhibiwa, wakaangamizwa. Kwa hiyo na hawa wameomba, mtume wao kawaombea, kabla hajatekeleza Allah lililoombwa akaweka masharti, kawaambia qala inni munazziluha alaikum, Allah akasema mimi hicho chakula naweza kukuleteni, nitakuteremshieni, lakini faman yakfur ba'du, baada ya zoezi hilo atakaye kuja kukufuru, minkum, katika nyinyi, fa inni uadhibuhu adhaban, mimi nitamuadhibu adhabu ambayo la uadhibuhu ahadan min alalamin, sijapatapo kuitumia kumwadhibu yoyote katika viumbe. Naleta mlichoomba kwa masharti kama mlioyatoa, hoja zenu mlizojenga, lakini atakayekuja kukufuru kati yenu baada ya kuleta mlichoomba, nitamuadhibu adhabu haijapatapo kutokea, hajaadhibiwa yoyote katika viumbe. Huu ndo uhalisia wa panapokuja miujiza. Watu hupewa angalizo mapema, wanaokwenda kinyume ndo yanawakuta ya kuwakuta. Haya, tunaanza na aya 109. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Mahusiano ya aya tulizomaliza na aya tunazoingia. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu alwasiyata inda dunuwil ajali, katuambia Allah tuwe na utamaduni wa kuweka wasia wakati ajali inapokaribia. Ukiona hapa huenda ikawa ndo safari, weka wasia, wasia ambao utaondosha utata, magomvi baada ya kuondoka kwako, hasa kwenye masala ya mali na mambo mengine yanayotaalaki na familia au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ametuagiza Allah tuwe na tabia ya kuweka wasia kifo kinapokaribia. Wa amara bitaqwallahi, na ameamrisha watu wawe na tabia ya kumcha Allah, kuishi kwa kufuata utaratibu, wajitahidi kuishi bila ya kufanya makosa, ndo takwa Allah, uishi kwa utaratibu ambao Allah anauridhia. Wasamaa wa taati, na ametuagiza Allah tuwe wasikivu na watiifu kwenye maagizo tunayopewa na viongozi wetu. Baada ya maelezo hayo, aqabahu bidhikri alyaumi almauhuli, aya zinazofuata Allah ametuhusia hayo tuyafanye kwa sababu ya faida yetu ya huko tunakokwenda kwenye siku inayotisha. Kwa hiyo ndo akahamia kutuelekeza haya mnayoagizwa mfanye hapa duniani kwenu, yote yana umuhimu baada ya nyinyi kuondoka hapa huko mnakokwenda. Tunafahamiana, tumepewa lessons za mambo mengi ya kijamii, utaona ya kawaida tu, na mara nyingi huwa tunayapuuzilia mbali mambo ya kitabu, tunafata mila na dasturi zetu. Haya ya kitabuni yanabaki kama yalivyo, hayatiwi kwenye matumizi. Ndio maana Allah mwisho akafungia kutuonya, nyinyi mtayadharau leo hapa, lakini huko mnakokwenda yanahitajika sana kwa faida yenu. Kwa hiyo amefuatisha Allah bidhikri al-yawmi al-mawhul, kututajia siku ambayo inatisha. Al-mukhif ni siku inayoogopesha, wa huwa yaumul qiyama, na hii ni siku ya kiyama. Alladhi, siku ambayo yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal-akhirin, hiyo siku tutakusanywa wote waliokuja mwanzo duniani hapa katika ulimwengu wa wanadamu mpaka watakaoondoka mwisho, tunakusanywa mahala pamoja siku hiyo. Liljazai walhisabi, kwa ajili ya malipo na hisabu. Panafanywa majumuisho ya vitendo vyako vyote ulivyovifanya kwenye maisha ulioishi, mazuri yako na mabaya yako, halafu unaangaliwa thamani ya unachostahiki kulipwa katika amali zako. Ndio hiyo siku yenyewe. Thumma dhakara, halafu Allah akataja almu'jizati allati ayyada biha abdahu wa rasulahu Isa, miujiza ambayo alimpa mtumwa wake na mjumbe wake Isa kama ni msaada wa kusaidia kukubalika kwake na watu. Wa minha, miongoni mwa miujiza aliyopewa Nabii Isa, almaidatu minas samai, ni chakula kilichoteremshwa kutoka mbinguni. Kimepikwa vipi kwa vipi, lakini kimekuja chakula tayari kwa matumizi. Wa khutima suratul karimatu, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu bibaraati sayyidi almasihi min da'wa aluluhiyya. Aya zake za mwisho sura hii ambayo ndo inaenda kumalizia zimezungumzia kuepukana mbali Nabii Isa mwana wa Maryam na suala la uungu ambalo hapa watu wanamtangazia hivyo, ni Mungu mkuu au mwana wa Mungu au ana hisa katika uungu. Allah amemtakasa, yuko safi. Shubha hizo hazimuhusu Isa mwenyewe, lakini ni watu wenyewe wamejitengenezea. Hakuna mahala Isa kawaambia mimi ndo Mungu wenu niabudieni, wala hakuna mahala kawaambia mimi nina hisa katika uungu, wala hakuna mahala ambapo kawaambia mimi baba yangu ndo Mungu mwenyewe. Watu tu hujitengenezea mambo, fikra zao wakazitangaza na zikapata wapokeaji. Kwa hiyo sura hii imemtakasa Isa, hahusiani na hayo ambayo watu duniani wanayatangaza kuhusu yeye. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote kwa ujumla wao aliowatuma hapa duniani. Udhkuru ayuha nasu, enyi watu kumbukeni, watu mliopo duniani sasa hivi kumbukeni au fahamuni. Dhalika al-yawm ar-rahib, hiyo siku, dhalika al-yawm ar-rahib, hiyo siku ambayo inatisha, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Hina yajma'u Allahu ar-rusula wal khalaiqa, siku ambayo Allah atawakusanya pamoja mitume aliyowatuma na viumbe wote aliowaumba kwa ajili ya mtihani, almukallafin. Atawakusanya pamoja viumbe wake lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Yanahesabiwa walioyafanya, yanapigwa thamani, halafu walipwe wanachostahiki kulipwa. Fayaqulu, atasema Allah kwenye mkusanyiko huo, madha ujibtum, nyinyi niliokutumeni kwa watu mumejibiwa nini? Nini mulijibiwa? Malladhi ajabatkum bihi umamakum, ni jawabu gani waliojibu umma zenu nilizokutumeni? Kwa hiyo kila mmoja ataulizwa kwa wakati wake. Hapa wamezungumzwa kama wanaambiwa wote, lakini kila mmoja peke yake anahojiwa kuhusu mazingira yake ya kazi. Mulipata jawabu gani nilipokutumeni kwenye umma zenu? Wama alladhi radda alaikum qaumukum, na nini walichokirejesha walichokujibuni watu wenu? Hina da'awtumuhum ila al-imani wa tauhid, pale mlipowalingania waamini na wampwekeshe Allah Mola wao peke yake, walijibu nini? Walichukua hatua gani? Wataulizwa. Kila mtume ataulizwa kwa wakati wake, mazingira yake, kakumbana na nini, ataulizwa. Jawabu ya wote Allah ameijumuisha. Jawabu ya wote, qalu, watasema la ilma lana, haya masala sisi hatuna elimu nayo. Kila mtu anajua kilichomsibu, lakini kwa unyeti wa siku hiyo watasema jawabu nzuri ni kusema hatujui, tunyamaze kimya, tumwachie mwenye kujua kila kitu, alimul ghaib. Qalu, watasema la ilma lana, sisi hatuna uhakika, hatujui, hatufahamu. Ai, maana yake la ilma lana ila jambi ilmika, kunasibiana kujua kwetu sisi na kujua kwako wewe, sisi hatujui kitu tukijifananisha na unavyojua wewe. Yani wewe unajua zaidi kuliko tunavyojua sisi, kama ilivyokuwa dasturi ya masahaba wa Mtume akiwauliza jambo, kama hawalifahamu walikuwa wanamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwenye hili Allah na mtume wake ndo wanajua zaidi, sisi hatujui. Kwa hiyo na mitume watatumia adabu hiyo mbele ya Mola wao, waseme ama masala ya hapa, kazi uliotutuma tulikumbana na changamoto gani, wewe unajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Kwa hiyo sisi mbele yako kama hatujui chochote, wewe ndo unayejua kila kitu. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, wakiulizwa mmejibiwa nini, watajibu mitume wote, la ilma lana illa ilma an la ilma lana illa ilmu anta a'lamu bihi minna, sisi hatujui zaidi ya vile ambavyo wewe unajua kwetu sisi.
Yani kama kuna machache tunayoyafahamu lakini hayakidhi haja, kwa ujumla wake wewe ndo unayajua yote na kila kitu. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Allah ndiye mfahamu mwenye mtambuzi wa mambo yaliyofichikana. Mengine hata sisi yametupiga chenga hatuyaelewi, lakini wewe unajua kila kitu, kidogo na kikubwa. Kwa hiyo sisi mbele yako hatujui kitu. Yani taalamu ma la na'lamu mimma dhahara wa batina au wa batana. Wewe Allah Mola wetu unajua yale ambayo sisi hatuyajui. Taalamu ma la na'lamu, unayajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Mimma dhahara wa batana, katika mambo yaliyokuwa ya dhahiri na mambo ya siri yaliyofichikana. Tulipoishi kulikuwa kuna siri nyingi ulimwenguni, hatukuzifahamu. Kwa hiyo wewe ndo unafahamu utandu na ukoko, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, wewe unafahamu. Kwa hiyo simply tunasema hatujui kama unavyofahamu wewe mwenyewe, wewe ndo unajua kila kitu. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi naye amesema, wa fihi dhaharun lishakwa wa raddun lilamri ila ilmihi ta'ala. Kauli hii fupi inadhihirisha kwamba hata na hawa mitume nao wana malalamiko yao, wana mashitaka yao, lakini pamoja na kwamba wana mashtaka yao, wameegemeza hili suala kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamuzi yake, wamemwachia mwenyewe. Bima laqau min qaumihim, wamemwachia Allah kwa yote ambayo wamekumbana nayo kwenye jamii zao, kwenye umma zao. Min alkhutubi wakabadu min alkurubi wattijau ila rabbihim fil intiqami minhum. Kuna maneno ya kifedhuli na jawabu mbaya mbaya walizokuwa wanajibiwa na watu wao. Kuna maafa mbalimbali waliofikishiwa na watu wao, njama, vitimbi. Yote haya wameyaelekeza kwa Mola wao mlezi, yeye ndo anayejua kuhukumu kilichojiri baina ya hawa mitume na watu waliotumiwa mitume. Wamemwachia mwenyewe. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku atakayowakusanya Allah mitume. Fayaqulu madha ujibtum, awaulize nimekutumeni jambo mmejibiwa nini? Qalu la ilma lana, watasema sisi hasa hatujui kama unavyojua mwenyewe. Innaka anta allamul ghuyub, kwa hiyo Allah ndiye mtambuzi wa kina wa mambo yaliyofichikana. Kwa hiyo wewe kumbukumbu zote umetunza, rekodi unazo, mambo unayafahamu, viumbe wako mwenyewe. Leo ni siku ya hukumu, tupo hapa, wewe fanya maamuzi yako. Idh qala Allahu, aya inayofuata, kumbusha hayo Muhammad katika kitabu hiki. Idh qala Allahu, aliposema Allah. Allah alisema kumwambia mtume wake, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik. Panaanza kujibiwa hoja za watu wanaodai uungu wa Isa, na dalili zao ni kwamba eti kafufua wafu, kaponyesha wagonjwa wenye maradhi yasiyotibika, kafanya hivi. Haya yote anayeweza kufanya ni Mungu, kwa hiyo yeye ni Mungu. Si mnasikia hizi watu wa dini nyingine wanavyofanya? Yesu ni Mungu mkuu na muokozi wetu, kisa ati kafanya mambo yaliyokhalifu ada, kwa hiyo yeye ndo Mungu. Tunaelimishwa hivi, Allah mwenyewe anasema, Allah alimuambia Isa, na hii tuwe na ufahamu mzuri, alimuambia hili suala kama litafanyika siku ya Kiyama.
Lakini suala linalozungumzwa kwa kitenzi kilichopita kwenye Qur'ani lina maana ni uhakika liko hivyo. Idh qala, aliposema, maana yake atasema hivyo na hamna vinginevyo. Kwa hiyo Allah anasema, alimwambia Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati, kumbuka Isa neema zangu, alaika, nilizokuneemesha nazo, wa ala walidatika, na kuna neema nilimneemesha nazo mama yako kabla we hujazaliwa. Nimekuneemesheni we na mama yako. Sasa kuna watu duniani wanamwabudu Isa na mama yake, wanamwita Maria mama wa Mungu, na huwa anaitwa Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Mariamu. Wanasema Maria mama wa Mungu. Mungu gani aliyezaliwa na Mariamu? Maneno mchanganyiko. Kwa hiyo maswali na jawabu zake mengi yatajiri siku hiyo ya Kiyama atakapowakusanya watu, lakini tunaambiwa kama yameshatendeka, kwa sababu ndivyo yatakavyokuwa na si vinginevyo. Kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako na kwa mama yako. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, yadhkuru ta'ala, anataja Allah mtukufu, ma manna bihi ala abdihi wa rasulihi Isa, neema alizomneemesha nazo mtumwa wake na mjumbe wake Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake. Bima ajrahu ala yadaihi, kuna mambo yalikuwa yanatendeka kwa mkono wake Isa, lakini kwa idhni ya Allah, sio kwamba Isa kafanya kwa ujuzi wake, ni miujiza. Allah kamwezesha mtume wake huyu kufanya hivyo vitu, hakufanya mwenyewe kwa ujuzi wake. Hivi vitu kavifanya, kaonekana Isa anafanya, lakini Allah ndiye aliyefanya kwa kumtumia kiumbe wake huyu. Minal mu'jizati, katika mambo ya miujiza, wa khawariqil adati, mambo yaliyohalifu ada ya maumbile, hayamo katika utaratibu wa kawaida kwenye maumbile yanafanyika, ndio yanaitwa miujiza. Ai, maana yake udhkur ni'mati alaika, kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako Isa. Fi khalqi iyyaka min ummin bila dhakarin, wewe mwenyewe kwanza, muujiza wa kwanza, nimekuumba wewe kutokana na mama tu bila ya ushiriki wa mwanamme. Ada ya kimaumbile hutokea mchanganyiko wa mwanamme na mwanamke, ndio ikapatikana mimba. Mimba aliyopata Maryam akazaa mtoto huyu hakupata kwa mwanamme yoyote, ni kwa uwezo wa Allah. Moja hilo. Kumbuka ulivyozaliwa, nimesababisha uzaliwe na mama tu peke yake bila ya ushiriki wa mwanamme. Wajali iyaka, nakumbuka neema yangu nyingine ya kujalia kwangu kukujalia wewe ayatan qati'atan ala kamali qudrati, wewe nimekufanya ni muujiza tosha wa ukamilifu wa uwezo wangu nilionao. Mimi naweza kufanya lolote, chochote, popote. Kwa hiyo nimefanya kwa uwezo wangu niliyoyafanya kwako. Wala walidatika, kumbuka pia na neema zangu nyingine nilizoneemesha kwa mzazi wako. Haithu ja'altuka burhanan ala baraatiha, wewe mwenyewe mtoto baada ya kuzaliwa nimekufanya ndo uwe hoja na dalili ya kumtakasa mama yako na aliyotuhumiwa nayo. Kaenda kwenye familia yake, wamemzoea anajitenga kwa ajili ya ibada. Mwisho wa ibada zake anaenda kwa jamaa zake, kabeba kitoto kichanga. Watu wakasema, ndo ibada zenyewe ulizokuwa unafanya hizi Mariamu? Baba yako hakuwa muhuni wala mama yako hakuwa malaya. We tabia hizi umezipata wapi za kutuletea mtoto nje ya ndoa na hivi? Allah akasema, nitakutakasa mja wangu Mariam Na huyu mtoto wako ndiye atakayekuwa ni mtakasaji wako kutokana na shutuma unazoshutumiwa nazo na tuhuma mbaya mbaya. Kwa hiyo nimekujalia wewe mtoto uwe ndio wa kumtakasa mama yako na tuhuma alizokuwa anatuhumiwa. Alikuwa msafi, hana tatizo lolote, hana tabia mbaya. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, Maryam mtoto wa Imrani ambaye hakuutumia vibaya utupu wake, ni msafi kabisa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, alikuwa ni mtu mwema mcha Mungu, kasadiki maandiko ya vitabu vya Allah, maneno ya Allah na vitabu vyake. Wakanat min alqanitin, na mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa mbele katika taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe Isa, ja'altuka burhanan ala baraatiha, nikakufanya wewe ndo hoja na dalili ya usafi wa mama yako kwenye tuhuma alizotuhumiwa, hahusiki nazo. Mimma tahamaha bihi zalimun, nimemsafisha mama yako kwa kupitia wewe kwenye tuhuma walizomtuhumu nazo madhalim, watu wasiokuwa na imani ya Allah. Min alfahisha, walimtuhumu kafanya machafu akapata mimba ya peke yake, mimba ya ujari, wakati si kweli. Wewe ndo ulitumika kumtakasa mama yako. Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema hadha min sifati yaumi alqiyamati kaannahu qala, aya hii inazungumza sifa za siku ya Kiyama na yatakayojiri. Kwa hiyo kama kwamba Allah anasema udhkur yauma yajma'u Allahu ar-rusula, hebu kumbuka katika kitabu hichi au kumbusha katika kitabu hichi siku ambayo Allah atawakusanya mitume, na Isa ni mmoja katika hao. Atawakusanya mitume wake. Wa idh yaqulu li Isa, na ukumbuke pia atakapomuhoji Isa. Sasa atawahoji, atakaposema kumwambia Isa kadha wa kadha wa kadha, atamwambia Isa hivi hivi hivi. Wadhkur bilafdhi almadhi, na halafu kumbusha, pametumiwa maneno yanayozungumza kitenzi kilichopita. Idh qala Allahu, aliposema Allah, lakini atasema Allah siku ikifika. Inazungumza kwa lafdhi, tamko la madhi, idh qala, aliposema, takriban lilqiyamati lianna ma huwa atin qaribun. Hii kauli inatutanabahisha sisi kuona ukaribu wa siku ya Kiyama kwamba haiko mbali, kwa sababu ma huwa atin, kitu chochote unachoambiwa kinakuja, karibun, basi ni kiko karibu, maana yake ndo kitafika. Hata ukiambiwa kiko mabilioni ya maili na kinakuja kwa spidi ndogo, kitafika tu. Chochote unachoambiwa kinakuja, basi kiko karibu, kwa sababu kitafika. Idha ayyadtuka bi ruhil qudus, kumbuka Isa nilipokusaidia kwa kukuletea mwalimu muongozaji Jibril alayhi salam. Hina qawaituka, nilikupa nguvu biruhi tahira, kwa kukutumia roho kama wanavyoita wenyewe roho mtakatifu, almuqaddasa, kiumbe aliyemsafi, hana makosa. Jibril alayhi salam, huyu ni Jibril alayhi salam, na ndiye aliyekuwa anatumwa kwa mitume wote. Huyu ni mtume wa Allah kutoka, anachukua ujumbe mbinguni akauleta ardhini kwa mitume wa kibinadamu. Na Jibril kazi zake ni kusimamia shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndo dhamana yake hiyo, anakuja kuleta masala ya kiuongozi kwa wanadamu. Kumbuka na wewe nilikuletea mwalimu huyo, nikakupa nguvu kwenye masala yako ya utume kwa kukutumia Roho Al-Qudus. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahla, yani tukallimu nasa, ulikuwa wewe unaongea na watu. Isa wewe ulikuwa unaongea na watu fil mahdi sabia, ulipokuwa kitoto kichanga cha kuwekwa kwenye mbeleko.
Wa fil kuhulati nabiyya, na ulipokufikia utu uzima ukawa ushapewa unabii. Sasa umeongea lugha fasaha na watu tangu mchanga mpaka ukawa mkubwa, unaongea maneno mazuri yenye faida. Ni neema katika neema za Allah. Kumtakasa kwake mama yake sikaambiwa wa imma tarayinna min albashari ahadan, unaenda mitaani huko, mwanadamu yoyote utakayekutana naye akaanza kuleta kwiri, akakuhoji jinsi ulivyopata mtoto, faquli, mwambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nina nadhiri nimekusudia leo kwa Allah ya kujizuia kuongea. Falan ukallima alyawma insiya, leo sisemi na mtu yoyote. Atasema hayo kwa ishara. Sasa masuala yenu muulizeni mwenyewe. Qalu, walipoashiriwa muulizeni mwenyewe mtoto, wakasema unaona anapotukejeli. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na kitoto kichanga kilichobebwa kwenye ubeleko? Siku hiyo hiyo kasema Isa na uchanga wake, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Mpaka mwisho wa maelezo. Watu wakashangaa, mtoto mchanga anaongea lugha inayoeleweka, anaongea na watu wazima maneno yaliyotimia. Wa idh allamtuka, kumbuka pia Isa nilipokufundisha. Wa idh allamtuka, kumbuka nilipokufundisha alkitaba walhikma, nimekusomesha Isa, nimekusomesha na nikakupa skills za uongozi. Kwa hiyo wewe ukawa kiongozi kwa watu wako. Wa Taurata wal Injil, alafu nimekusomesha vitabu viwili, Taurati niliyompa Musa na wewe umeinywa, umehifadhi, na Injili ambacho kitabu nilichokukusudia wewe umehifadhi vitabu viwili. Nimekuelimisha Taurati na Injili baada ya maarifa mengine niliyotangulia kukupa. Wadhkur ni'mati, nakumbuka neema yangu, alaika, juu yako, hina allamtuka alkitaba walhikma wa hiya alilmu nafi'. Alkitaba ni general knowledge, elimu yenye manufaa. Nimekusomesha elimu Isa. Maa Taurati wal Injil, pamoja na Taurati na Injili nimekusomesha. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri biidhni, kumbuka ulipokuwa unatengeneza kutokana na udongo maumbo kama ya ndege, unafinyanga finyanga kama ndege hivi wa udongo. Biidhni, ulikuwa unafanya hivyo kwa idhini yangu, mimi ndo nilokufundisha ufanye hivyo. Wadhkur aidan, yani kumbuka pia, hina kunta tusawiru litini, pale ulipokuwa unafinyanga finyanga kutokana na udongo, kasurati tairi, unatengeneza kisanamu kama ndege vile. Ukimkusudia awe kama njiwa anakuwa njiwa, kama nani anakuwa hivi, kama ndege, lakini wa udongo. Bitaisiri wa amri, ulifanikisha hayo kwa kukuwepesishia mimi. Mimi nilikurahisishia hicho kitu kikawa kinafanyika. Wa amri, na ulikuwa unafanya hivyo kwa amri yangu, mimi ndo nilikusudia ufanye hivyo. Sio kwamba ni ubunifu tu, kijana mbunifu. Haya mambo yalikuwa yanaenda kwa mpangilio na makusudio. Amri yangu ndo ilikuwa inapeleka mambo hayo yatimie. Fatamfukhu fiha, ukishafinyanga ndege wako wa udongo ukimpuliza, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli kwa idhini yangu. Anadonoa donoa, anaruka, anafanya hivi, ndege kweli kweli anakuwa. Fatanfukhu fi tilka surati wal hayati, ulikuwa ukishafinyanga ulichokifinyanga kwa udongo, unakipulizia kwenye hicho kilichofinyangwa. Fatusbihu tayran bi amri llahi, kinakuwa ni ndege kweli kwa amri ya Allah.
Wa mashiatihi, na matakwa yake Allah. Anakuwa ndege kweli, watu wanaona. Watubri'ul akmaha wal abrasa biidhni, ulikuwa unawaponyesha wagonjwa wenye magonjwa yasiyotibika kwa zama hizo, hayana dawa. Al akmaha wal abrasa. Al akmah ni mtu ambaye kazaliwa hana uwezo wa kuona, total blind. Hakuna daktari ambaye anaweza akampachikia macho mengine yakaona. Yeye alikuwa anawaponyesha wagonjwa wa aina hiyo. Akmaha, watu waliozaliwa hawaoni, hawana uwezo wa kuona, anawatibu, wanakuwa na macho yao vyema, wanaona. Wala abrasa, na alikuwa pia anatibu watu wenye magonjwa ya ngozi yanaitwa mbaranga, ana mabaka mabaka mabaka, hayana dawa kwa wakati huo. Yeye anawatibu, wanakuwa na ngozi zao safi, ziko salama, hazina madhara. Na hayo yote biidhni, ulikuwa unafanya kwa idhini yangu. Tushfil a'ma, ulikuwa unawatibu vipofu, na vipofu wenyewe alladhi la yubsiru, hawaoni, wamezaliwa hawaoni. Wala abrasa, na ulikuwa unatibu watu wenye maradhi ya ngozi, alladhi sta'sa shifauhu, ambao tiba yao imeshindikana, hawatibiki, lakini wewe ulikuwa unawatibu biamri, kwa amri yangu, wa mashiati, na matakwa yangu. Allah ndiye muumba, anaweka na kuondoa, anashusha na kunyanyua. Kwa hiyo yeye alikuwa anayafanya hayo muujiza wa huyu kiumbe wake, anataka awaonyeshe watu uwezo wake. Allah anataka awaonyeshe viumbe wake uwezo wake kwa kumtumia kiumbe wake huyo. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, jengine ulikuwa unawafufua waliokufa kwa idhini yangu, sio kwa kutaka kwako, kwa idhini yangu. Tuhil mauta, ulikuwa unawahuisha waliokufa biamri wa mashiati, kwa amri yangu na matakwa yangu. Wa kurrira lafdhu biidhni, limekaririwa tamshi kwa idhini yangu. Kila tunaposoma biidhni, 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 linakaririwa tamko kwa idhini yangu, kwa idhini yangu. Maa kulli mu'jizatin raddan ala man nasaba rububiyyati ila Isa, kila muujiza aliyopewa linakaririwa tamko ni kwa idhini yangu. Haya yako kwa sababu iwe ni majibu kwa wale wanaodai uungu wa Isa. Ni Mungu kwa sababu kafufua wafu, ni Mungu kwa sababu katibu vipofu, ni Mungu kwa sababu katibu mbaranga, ni Mungu kwa sababu kafanya hichi kafanya hichi. Anawaambia yote yamefanyika kwa idhini yangu, kwa hiyo mfanyaji ni mimi. Huyo kiumbe wangu nilimtumia ninavyotaka, kayafanya hayo kwa idhini yangu, sio kwa sababu ya uwezo wake au ana pawa fulani, ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu ya wale wanaodai uungu wa Isa kwa sababu ya maajabu aliyokuwa anayafanya. Walibayani anna tilka alkhawariqi, na pia limekaririwa tamko hilo biidhni kutubainishia kwamba mambo hayo yaliyokhalifu ada ya kimaumbile min jihatihi subhanahu, yanatokana na upande wake yeye Allah, ni maamuzi yake Allah aliyetakasika. Adhharaha ala yadihi, ameyadhihirisha mambo ya uwezo wake Allah kwenye mkono wa mja wake Isa. Muujizatan lahu, ni miujiza aliyompa, na kila nabii kapewa aina ya muujiza wake. Musa mwenyewe alikuwa na gongo lake, kalipachua kalikwanyua tu kwenye mti, katembea nalo muda mrefu, anachungia chungia mbuzi wake. Anajua hili ni tawi la mti fulani nililichukua sehemu fulani. Siku moja kaambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, kwenye mkono wako wa kulia umeshika nini? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kaulizwa swali moja, katiririsha jawabu tele.
Umeshika nini Musa? Qala hiya asaya, akasema hii ni fimbo yangu. Atawakau alaiha, nikitembea mwenyewe naitegemea katika mwendo kama mkongojo vile au henzirani. Wa ahushu biha ala ghanami, alafu naitumia kwenye malisho ya wanyama wangu. Naenda kwenye maeneo ambayo malisho machache, chini hakuna majani, natumia fimbo yangu hii kupachua majani ya miti mikubwa, alafu wanyama wangu wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, na fimbo hii pia ninaitumia kwenye shughuli nyingine mbalimbali. Kajibu hivyo tu Musa, fimbo ndivyo alivyojibu, asaya. Qala faalqiha ya Musa, akaambia basi itupe hiyo fimbo yako. Faalqaha, kaitupa. Fa idha hiya hayatun tasa, tahamaki fimbo imegeuka joka kubwa linatembea. Kakimbia ye mwenyewe mwenye fimbo, kaambia si fimbo yako, chukua mwenyewe. Ambia sasa hivi si fimbo tena. Sasa sio Musa katengeneza nyoka, ni muujiza utamsaidia kwenye jukumu kubwa atakalopewa. Waamini watu, huyu kweli anafanya haya kwa uwezo wa Mungu, anayotuambia ni kweli. Sasa huyu useme ndo Mungu mwenyewe kwa sababu kafanya hichi na hichi. Sasa na Musa Mungu kwa sababu kaumba nyoka? La hasha, ni muujiza. Wa idh kafaftu bani israila anka, kumbuka jengine Isa, idh kafaftu bani israila anka, kumbuka nilipowazuia Banu Israil, nimewadhibiti, nimedhibiti na kuzuia vitimbi vyao kwako. Idh jitahum bilbayinati, ulipowajia na miujiza, miujiza ya hivi vitendo na miujiza ya aya alizokuwa anawasomea. Kumbuka ulipokuwa unawafikishia Banu Israil aya zetu. Udhkur hina manatu lyahuda, kumbuka Isa nilipowadhibiti na kuwazuia Mayahudi min katlika, wasikuue, kwamba washapanga huyu jamaa bwana, tatizo shida, tumuue. Walipanga wakuue, nikakinga hilo lisikufike. Manatu lyahuda, nimewazuia Mayahudi min katlika, wasikuue. Lamma hamu waazimu ala alfatki bika hina jitahum bilhujaji walmu'jizati, nimewadhibiti wana wa Israeli wasikuue walipokusudia kukudhuru pale ulipowajia na hoja na miujiza. Maana mnaongea kwa hoja unawashinda, unachoelezea ni cha kweli, hakipingiki. Lakini sasa kuna jengine tatizo ambalo wao wanahisi litajiri, huyu mtu ni tatizo, shida, hawezekani. Sasa suluhisho tumuue. Walipanga hilo, nikazuia. Faqala alladhina kafaru minhum, wakasema wale makafiri katika wana wa Israeli, in hadha illa sihrun mubin, huyu si mtume si chochote bwana, huu ni uchawi tu wanaofanya. Mwisho wanakimbilia huko, mchawi, kuhani, uchawi wa wazi anatufanyia. Qala alladhina jahadu nubuwatika, walisema wale wanaokanusha utume wako, wakasema wewe sio mtume. Walam yu'minu bika, na hawakutaka kukuamini. Walisema ma hadha alkhawariq illa sihrun dhahirun wadihun, haya anayoyafanya yanayoonekana muujiza si muujiza chochote, haya ni mambo yanayotokana na sihiri tu, uchawi tu. Sasa uchawi huo kasoma wapi? Mwalimu wake nani? Hata wakiulizwa jawabu hakuna, lakini basi tu tena wanaamua wasukume lolote lilopo karibu. Wa idha uhaitu ila alhawariyin, kumbuka jengine Isa, nilipowaagiza wanafunzi wako. Hawariyin ni wale watu ambao wamemkubali Nabii Isa, wanasoma kwake na wakawa wako katika tauhidi wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah alitoa agizo lake, kawaagiza, au kama alivyosema auhaitu, nimepeleka wahai, ufunuo, an aminu bi wa bi rasuli, hebu nyinyi niaminini mimi na mumuamini mtume wangu. Wa hadha aidan, na hili vile vile, min alimtinani ala Isa, Ni katika neema za Allah alizomneemesha nazo Isa, na Allah anamkumbusha neema yake hii mtume wake kwa kumwambia wadhkur, kumbuka pia Isa, hina amartu alhawariyin, pale nilipoamrisha hawa wanafunzi wako, wakadhaftu fi qulubihim, nikaweka amri yangu hii kwenye nyoyo zao, yani nimewafikishia nyoyoni, ansaddiqu bi wa birasuli, nikawaambia nyinyi ni sadikini mimi Mola wenu na mumsadiki huyu mtume wangu anayefikisha habari zangu kwenu. Ansaddiqu bi, kapeleka maagizo yake Allah nyoyoni mwa hao watu waliokubali, nisadikini mimi wa birasuli Isa ibn Maryam, na mumsadiki mtume wangu Isa mtoto wa Maryam. Qalu, wakakubali wanafunzi wake wakasema, amanna, sisi tumeamini. Kwa kweli walikuwa na imani thabiti, walimkinai na wakawa wanatekeleza maagizo wanayoyapata kwa mtume wao huyo. Qalu amanna, walisema tumeamini. Washhad bi annana muslimun, nashuhudia ewe Mola wetu kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwako, tumesarenda kwako Mola wetu, na tumemkubali mtume wako. Amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Tumepita kwenye suratu Ali Imran, wamesema wanafunzi wake kumwambia Mola wao, amanna bima anzalta, Mola wetu tumeamini kitabu ulichokiteremsha, wattaba'na ar-rasula, na tunamfuata mtume wako, tunatii maagizo yake, faktubna ma'a shahidin, na sisi tuorodheshe katika mashahidi, tuandike katika mashahidi. Kwa hiyo wamejisalimisha kukubali maamuzi ya Mola wao, ndo Uislamu. Yani qala alhawariyuna, wamesema wanafunzi wa Isa, saddaqna ya Rab, tumesadiki ewe Mola, bima amartana, kile ambacho umetuamrisha, washhad, na shuhudia Mola wetu, biannana mukhlisuna fi hadha aliman, sisi tumekuamini kwa kina, tuna ikhlasi kwenye imani hii, khadi'una li amri rahmani, tunanyenyekea amri za Mola wetu mwingi wa rehema. Ndo kusilimu huko, tumesarenda, tunanyenyekea, tumesikia na tutatii. Idh qala alhawariyuna, kumbuka pia waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samai, Mola wako anaweza kutuletea chakula kutoka mbinguni? Wadhkur, nakumbuka pia, hina qala alhawariyun, waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa, ewe Isa, hal yaqdiru rabbuka, anaweza Mola wako, ala inzali maidatin minas samai alaina, kuteremsha chakula kutoka mbinguni akatuletea? Allah anaweza akatufanyia ofa hiyo? Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa kana hadha sual, swali hili lilikuwa fi ibtidai amrihim, mwanzo wa utumini Allah ipasavyo, mwenye nguvu na utukufu. Wayajuzu an yakuna dhalika sadra mimman kana ma'ahum min aljuhali, na inajuzu vile vile kutokea jambo kama hilo kwamba limetokea kwa watu waliokuwa miongoni mwao katika wale wajinga. Inawezekana si wanafunzi wenyewe wa Isa, lakini wale walio karibu na hawa wanafunzi wakaomba jambo hilo. Hawa jamaa wamemkubali, wanamtambua kama mtume. Sisi tunaweza kukinaishwa na sie tukubali. Inajuzu pia ukatafsiri hivyo maana yake kwamba kuna watu wajinga na wao wanaona tu maajabu maajabu, mbona hao wanakubali kirahisi rahisi, sisi tutakinaishwa vipi tukubali? Ndo wakaomba watu ambao hawana imani vizuri. Kama qala baadhu qaumi Musa, kama walivyosema baadhi ya watu wa Musa. Baadhi ya watu wa Musa, sio wote, wengine walikuwa wanamkubali kweli kuwa ni mtume, kawapitisha kwenye njia za ajabu ajabu kutoka Misri, wakamkinai kweli ni mtume wa Mungu, lakini wengine imani yao haikuwa nzuri, ndo wakamwambia mtume wao Musa, Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, Musa na sisi tufanyie Mungu kama wenzetu wale unawaona. Yani wamepita pahala watu wanaabudu masanamu yao, wakawaadmire, wakamwambia Musa na sisi tufanyie Mungu anayeonekana. Wenzetu wamestarehe, wanaabudu miungu yao wanaiona. Sasa unatuambia tu kuna Mungu, kuna Mungu, hatumuoni. Kwa hiyo hii inatokezea kwenye mjumuiko wa watu, wanakuwemo watu wenye tabia, sifa na uwezo tofauti wa kufahamu mambo. Wakala Abu Hayyan, na amesema Abu Hayyan vile vile, wa hadha lafdhu, tamko hili, yaktadhi dhahiruhu shak, dhahiri yake kama linapelekea waliotaka jambo hili wanashaka, fi qudrati llahi, kwenye uwezo wa Allah. Kwa hiyo walitaka kuondosha shaka yao wakinaishwe kama hivyo. Ala an yunazzila maidatan minas samai, wameomba wateremshiwe chakula kutoka mbinguni. Wa hadha ma dhahaba ilaihi Zamakhshari, maana hii ndiyo aliyopita nayo aliyotoa Zamakhshari. Wa amma ghairuhu, ama wengineo wamesema, min ahli tafsiri, katika watu waliotafsiri Qur'ani wamesema, fa atbaqu ala anna alhawariyina kanu mu'minin. Watu wengine waliotafsiri Qur'ani wanasema hawa alhawariyun walikuwa ni waumini walioamini kwa dhati, wa hum khawasu Isa, na hawa ndo wale watu wa karibu na Isa waliomkubali kweli kweli. Wa annahum, na watu hawa waliomkubali Isa, lam yashuku fi dhalika, hawakuwa na shaka na Allah wala na mtume wake. Hata qala al-Hasan, mpaka Al-Hasan naye amesema lam yashuku fi qudrati llahi, hawa walipoomba hilo jambo hawakuwa na shaka kwenye uwezo wa Allah. Wa innama saaluhu suala mustakhbir hal yunazzil am la, waliuliza suala la kuangalia atateremsha au hateremshi. Fa in kana yunazzilu, kama atateremsha, fasalhu lana, basi weye mtume wake tuombee. Kama yuko tayari Allah kuteremsha chakula, basi tutumia fursa hiyo utuombee atuteremshie chakula. Fasualuhum kana litmainani watathbiti, swali lao au dai lao waliloomba walikuwa wanataka watulize nyoyo zao na wathibiti kwenye kile wanachokiamini, walitaka wakinaishwe. Ni tofauti za maoni ya wanawachuoni mbalimbali. Qala Isa alipoombwa jambo hilo hakulikubali moja kwa moja, kawanasihi watu wake. Qala, akawaambia, ittaqullaha in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, hebu jamani mcheni Mungu, mambo mengine si ya kuomba. Ittaqullaha, mcheni Allah, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Ittaqullaha fi amthali hadhihi al-as'ila, muogopeni Allah katika kuuliza masala ya aina hii, musiombeombe vitu vya aina hii. In kuntum musaddiqina bikamali qudratihi, kama kweli mnasadiki uwezo wa alionao Allah, ukamilifu wa uwezo wake, msiulize ulize vitu kama hivi, haifai. Qalu, wakasema, nuridu an nakula minha, si tunataka ije kweli hiyo kitu, tunataka tule, kije tule haswa. Watatmainna qulubuna, na nyoyo zetu zipate utulivu, tutulie katika imani. Qala alhawariyuna, walisema hawa hawariyun, nuridu bisualina almaidati, tunakusudia kwa kuomba kwetu chakula, annaakula minha, kije tule, tabarrukan, ili tupate kutabaruku kwa chakula ilichotuletea Allah mwenyewe. Halafu wataskunu nufusana biziyadati lyaqini, na nafsi zetu zipate utulivu kwa ziada ya yaqini, yani imani yetu itazidi tukiona Allah katuletea hicho kitu. Jengine tutakalonufaika nalo, wana'lama an qad sadaqtana, na wewe tutakuwa tunakuamini zaidi kwamba kila ulichotuambia ni kweli, sababu tushaona eti mambo yalivyojipa.
Yani wanalama, tutajua ilman yaqinan, elimu ya uhakika kabisa. La yahumu haulahu shaiba, tutakuwa na elimu ya uhakika, tunatambua fika, hatutakuwa na chembe ya shaka. Minashaki, hatutakuwa na chembe ya shaka. Bisidqika, katika ukweli wako kwenye unayotuhabarisha. Fi da'wa nubuwa, katika madai ya kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Allah akitufanyia hilo, tutakuwa hatuna shaka yote, tutakuwa tumetengeneza imani zetu, nafsi zetu zimetulia. Wanakuna alaiha minashahidin, alafu sisi tutakuwa ni mashahidi juu ya tukio hilo likitendeka. Yani nashhadu biha, sisi wenyewe tutakuwa tumelishuhudia, tumeomba kitu, tumepewa, tumekula, tutapinga pinga vipi tena mambo mengine? Tutakuwa sisi ni mashahidi. Inda man lam yahdhurha, kwa yule ambaye hakuwepo wakati tunapewa chakula, tutawaambia kimeletwa na sisi tumekula, kitamu kweli. Tutakuwa sisi ni mashahidi wako. Yani nashhadu biha, tutashuhudia kitendo hicho tulichofanyiwa. Inda man lam yahdhuruha, kwa yule ambaye hakuwepo, minan nasi, katika watu. Sitakusaidia kukupigia kampeni, kupiga dawa. Qala Isa, hapa ndipo Isa aliposema, akamwelekea Mola wake akamwomba. Qala Isa ibn Maryam, kasema Isa mwana wa Maryam, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, ewe Allah Mola wetu tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Ajabahum Isa ila suali almaida, Isa akawajibu watu wake, wanafunzi wake, na akahusika katika kuomba hicho chakula. Liinzalihim, ili wateremshiwe, bilhujjati damigha, kwa zile hoja ambazo wamezijenga. Akaomba Isa. Waruya, na imesimliwa, annahu lamma arada duaa, Isa alipotaka kuomba hiyo chakula, labisa jubbata shari waridai, alivaa juba akavaa na ridaa. Waqama yusalli, akasimama anasali, kaingia kwenye sala akasali. Wayad'u rabbahu wayabki, akamuomba Mola wake huku analia. Huyu ni nabii, anajua mitihani ya kuomba jambo alafu ukaja ukafanya kinyume na ulivyotarajiwa. Kwa hiyo kaomba na akawa analia. Qala Abu Suudi, mwanachuoni Abu Suudi kasema, nada Isa rabbahu marrataini, Isa alimuomba Mola wake mara mbili. Marratun biwasfi al-uluhiyya wal jamia li jami'i al-kalimati, kamuomba kwa wasfi wa uungu, yani kamuomba Allah kwa jina lake na hadhi yake ya uluhiyya, aljamia generally, Allahumma, katumia neno hilo, li jamii alkalimati, kwa maneno yote kamuomba hivyo. Wa marratan biwasfi rububiyya, na mara nyingine akatumia neno la wasfu mwingine wa Allah wa rububiyya, katumia Allahumma rabbana. Yote maneno mawili kayatumia. Almunabbiati anit tarbiya, hii rabbana linatufahamisha kwamba Allah ndiye mlezi wetu, ndo anayetukimu katika mahitaji yote ya siri na ya dhahiri. Idharan lighayati tadarrui, katumia maneno hayo yote mawili kuonyesha alikuwa katika unyenyekevu wa hali ya juu. Kamkabili Mola wake na akamuita majina mawili tofauti, akamuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Tuteremshie Mola wetu chakula. Takunu lana idan liawwalina wa akhirina, kitendo hichi cha kuteremshwa chakula kiwe ni idi kwetu kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Yakunu yauma farhin, siku ya kutushushia chakula hiki kwetu sisi itakuwa ni siku ya furaha. Wasururu lana, na itakuwa kwetu sisi ni furaha, na farhun ni furaha na surur ni furaha kwenye Kiswahili chetu. Walam yati ba'duna, na kitendo utakachotufanyia Hawatopata kitendo kama hicho kufanyiwa watu wengine watakaokuja baada yetu, lakini rekodi ya kitendo hichi itabaki kwetu na watakaokuja baada yetu. Waliman yati baadana, kwa wale watakaokuja baada yetu watasoma hii taarifa kwamba watu fulani waliomba kitu fulani wakakidhiwa haja yao wakaletewa. Wa ayatan minka, alafu tunaomba utuletee chakula iwe ni muujiza kutoka kwako. Warzuqna, na utuletee hii kama riziki tu. Wa anta khairu raziqin, na wewe Mola wetu ni mbora wa kuruzuku. Yani wadalalatun wa hujjatun shahidatun ala sidqi rasulika, kitendo hichi utakachotufanyia cha kutuletea chakula iwe ni dalili na iwe ni hoja ya ushahidi na ukweli wa mtume wako. Warzuqna, na tunakuomba ufanye hivyo kwa njia ya kuturuzuku sisi waja wako. Ya Allahu, ewe Allah, fa innaka khairu man yuti, wewe ni mtoaji mzuri, ni mbora katika wenye kutoa. Wayarzuku, na wenye kutoa riziki. Liannaka alghaniyul hamid, kwa sababu wewe Allah ni mkwasi mwenye sifa njema, unahimidiwa. Kutokana na muda tuiweke hapo leo, tutakuja kumalizia sura yetu katika darsa inayofuata inshallah kesho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum, siku Allah atakapowakusanya mitume na akawauliza, nimekutumeni kwa watu mumejibiwa nini? Qalu la ilma lana, watasema sisi hatujui. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndo unayejua siri zote. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, aliposema Allah, ewe Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, kumbuka neema zangu kwako na neema zangu kwa mzazi wako. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, nilipokusaidia kwa kutumia Jibril. Tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, ulikuwa unaongea na watu tangu uchanga mpaka ukubwani kwako. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, kumbuka nilipokuelimisha elimu mbalimbali nikakufundisha na mambo ya uongozi. Wa Taurata wal Injil, na nikakufahamisha Taurati na Injil. Wa idh takhluqu min at-tini kahayati at-tayri biidhni, kumbuka ulipokuwa unatengeneza kwa udongo kama umbo la ndege kwa idhini yangu. Fatanfukhu fiha, ukapulizia kwenye ndege huyo wa udongo, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli kwa idhini yangu. Watubri'ul akmaha wal abrasa, na ulikuwa unatibu watu vipofu na mbaranga, biidhni, kwa idhini yangu. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, kumbuka pia ulipokuwa unafufua waliokufa kwa idhini yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka, kumbuka nilipowazuia dhidi yako wana wa Israeli. Idh jitahum bilbayinati, ulipokuja kuwaletea hoja za wazi. Faqala alladhina kafaru minhum, waliokufuru kati yao wakasema, in hadha illa sihrun mubin, haya anayoyafanya huyu ni uchawi wa wazi. Wa idh auhaitu ila alhawariyin, nakumbuka nilipowaagiza wanafunzi wako, an aminu bi wa bi rasuli, niliwaambia niaminini mimi na mumuamini mtume wangu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini. Washhad bi annana muslimun, na shuhudia Mola wetu kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwako. Idh qala alhawariyun, kumbuka waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan mina samai, anaweza Mola wako kutuletea chakula kutoka mbinguni? Qala taqullaha in kuntum mu'minin, akawaambia mcheni Allah kama nyinyi ni waumini kweli. Qalu nuridu an naakula minha, wakasema tunataka kishushwe tule hicho chakula. Watatumainna kulubuna, nyoyo zetu zipate kutulia katika imani. Wanalama an qad sadaqtana, tutakuwa tuna uhakika kwamba unachotuambia ni kweli. Wanakuna alaiha minashahidin, na sisi tutakuwa ni mashahidi kwa watu ambao hawakushuhudia zoezi hilo. Tutakuwa sisi ni mabalozi wazuri kukufikishia kilichojiri kwamba wewe ni mtume kweli, umefanya hili na hili na hili. Qala Isa ibn Maryam, hapa Isa mwana wa Maryam akasema, Allahumma rabbana, ewe Allah mola wetu, anzil alaina maidatan minas samai, tuteremshie chakula kutoka mbinguni.
Takunu lana idan, kuteremka kwa chakula huko chicho iwe ni idi kwetu, siku ya sikukuu na furaha. Liawalina wa akhirina, itakuwa ni furaha kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Wa ayatan minka, na iwe ni muujiza uliotoka kwako, washuhudie watu. Warzuqna, na hicho ni chakula turuzuku tu Mola wetu. Wa anta khairu raziqin, na wewe ni mbora wa kuruzuku. Tunaweka hapo aya 114 inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.